Mkoi TV.
Tajiri mmoja alikuwa akirudi nyumbani kwake usiku wakati kukiwa na baridi kali. Nje alikutana na babu maskini akiwa hana hata sweta, amejikunyata nje ya nyumba yake. Tajiri akamuuliza yule babu, ni kwa nini umejikunyata na huna hata sweta? Babu akajibu, sina pesa ya kununulia sweta, nimekuwa nikiteseka na baridi kali kwa muda mrefu sana. Yule tajiri akamwambia yule babu amsubiri aingie ndani ili amletee sweta avae na aepuke baridi. Tajiri alivyoingia ndani aliendelea na mambo yake, akasahau ahadi yake mpaka asubuhi alipokumbuka, akachukua sweta akatoka nje, lakini akakuta yule babu tayari amekufa, huku akiacha barua yenye ujumbe: umeniahidi kunipa sweta, lakini hujatekeleza ahadi yako. Japo nilizoea kukaa bila sweta, lakini ahadi yako ilinifanya mwili wangu na akili yangu kujiandaa kwa ajili ya sweta, hivyo kucheleweshwa kumenifanya mabadiliko yaliyopelekea kifo changu. Mtazamaji, unapoahidi unabadili akili, hali na mipango ya mtu, hivyo mwili pia hupokea mabadiliko hayo yanayoleta athari. Unapomwahidi pesa mtu, unafanya yeye pia kupanga mipango ambapo usipotekeleza ahadi hiyo unamuingiza kwenye matatizo makubwa sana. Hapo namaanisha madeni na kadhalika. Unapomwahidi mtu kazi, unamfanya asitafute kazi sehemu nyingine, akiwa na uhakika ameshapata kazi. Hivyo usipotekeleza ahadi hiyo, unakuwa umemharibia mipango yake yote. The same, kuahidi utamuoa mtu na usitekeleze, unamkosesha nafasi ya kukutana na mtu mwingine sahihi. Unapomwahidi mtu na usitekeleze ahadi hiyo, unamuingiza mtu huyo kwenye matatizo makubwa. Ni bora usiahidi, kwa maana nawe ulijisikiaje ulipoahidiwa na mtu halafu hakutekeleza ahadi hiyo?
Mkoi TV.